Awarded to Dubai firm Al Ghurair, citing lack of public participation. The judges have now ordered the IEBC to start the tender afresh in order to deliver a credible election. And my colleague Timothy Otieno is going to be having that story in just a few moments as we wait for that. But we've been having quite a number of reactions, both online and from different presidential aspirants. And one of it, of course, is Ekuru Aukot. And let's just listen to what he had to say earlier on in regards to this ruling.
Na sisi tulipendekeza kwa mahakama kwamba hatuna shida na zabuni nzima ile ya kuprint ballot papers. Tulikuwa na shida tu na ile presidential ballot. Ndio tukapendekeza na majaji wakakubaliana na sisi kwamba tuiondoe ile printing of presidential ballot paper kutoka kwa hiyo Al Ghurair. Manake tayari kulikuwa na udhahirisho kwamba Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni mimi napingana naye katika haya maneno, kuna uwezo kwamba angeanza kuanzia na maybe milioni 1 ama milioni 2 za ballot mbele yangu. Tutakuwa na uchaguzi tarehe 8, na sisi nafikiri tunataka kuambia IEBC hivi kwamba waache hii mambo ya kusisitiza kwamba lazima waanzishe kandarasi mpya. Tulifanya printing ya mamilioni ya katiba hapa hapa Kenya, na nilitoa wale staff wakati committee of expert ili kusimamia ile printing ifanyike hapa hapa Kenya. Sisi tulipendekeza katika mahakama kwamba tunaweza kuprint hizi ballot papers hapa hapa Kenya. Nasema hivi sababu hivi leo tuna print pesa za Kenya hapa hapa Kenya. Tuna print certificates kama za KCSE, KCSE, KCPE, zile za chuo kikuu, university, tuna print zote hapa Kenya. Kwa hivyo tunaweza kufanya hivyo hivyo hapa Kenya. Na mimi tayari nina experience ya kusema, ndio sababu tulipendekeza katika mahakama kwamba hizi zabuni inaweza kupeanwa katika local printer hapa. Maanake tayari hata ukiangalia kwa kusema kweli bilioni mia mbili, milioni, bilioni 2.5 billion kwenda kwa nchi ambayo hata kwa kusema kweli hawajui kuhold election ni kitu gani. Dubai haijawahi kufanya election, kwa hivyo hata mambo ya kuprint ballot paper hawajui. Hii ni mambo tu ya kandarasi ya watu kuwatapeli wa Kenya na kuwaibia wa Kenya fedha, wakati ambao tunaweza kuzinawiri viwanda zetu hapa hapa Kenya ili kufanya hii kazi.
We are looking forward at a situation whereby IEBC, instead of wasting time appealing the matter, the best way for them is to now call all the stakeholders. It doesn't have to take 7 days or even 1 week. It can even be a 1 day's exercise. They all need to invite all the presidential candidates. They know them. They are only 8. Let them ask for their views. Let them suggest what they feel ought to be done in this process. And that way, the credibility of this election will be boosted. But appealing would be the wrong thing for IEBC to do.
All right, so that is our top story this evening. Really a very big and bold move by the High Court. And we're asking our big question tonight, do you support the court ruling to cancel the printing of the presidential